Kwa majina naitwa Agronomist Amani Justin kutoka kampuni ya Silver Seed Tanzania Limited ambayo inajishughulisha na kilimo na mboga mboga, lengo kuu likiwa ni kumwinua mkulima au kumtoa mkulima katika kilimo cha mazoea na kuja katika kilimo cha kisasa, nikiwa na maana ya kwamba kutoka kwenye kilimo cha kutumia mbegu za zamani na kuja katika kilimo cha kisasa ambacho kina mapato mengi. Mfano wa kilimo hicho ni kama mnavyoona nyanya zile, ile ni Mwangaza F1, ni nyanya ambayo inakomaa kwa muda mfupi na ni nyanya ambayo ina mapato mengi, na pia ni nyanya ambayo inastahimili ukame, hasa katika maeneo kama haya ya ukanda wa kati. Tunashauri sana wakulima wa ukanda huu waweze kutumia mbegu ile, kwa sababu ni mbegu itafanya vizuri kulingana na eneo pia. Kwa hiyo lengo la kampuni kama nilivyotangulia kusema awali ni kumtoa mkulima katika kilimo cha kawaida kuja katika kilimo cha kisasa ili aweze kupata faida. Hilo ndio lengo kubwa la kampuni. Na tunafanya hivi kwenye maonyesho ya Nane Nane kama hivi, lakini pia tumetapakaa takribani nchi nzima. Tuna vijana mabwana shamba wako, tuna mapromoters wa product zetu wako, wale wanafanya kazi moja. Mkulima anavyonunua mbegu anaenda wanamtrain from the first stage up to final stage ambayo ni mavuno, kwamba akipanda labda nyanya hii anatakiwa apige sumu hizi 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 kwa ajili ya wadudu hawa hawa hawa, na kipindi hichi aweke mbolea hizi hizi hizi, baada ya kuwa ameyafuata yote yale, ndo anakuja anapata mapato mazuri kama mnavyoona. Of course changamoto ya soko ipo, unakuta wakulima wanazalisha kwa wingi, lakini soko inakuwa ni changamoto. Kwa changamoto hiyo tunaishauri serikali kwamba iweze kupanua soko hata nje ya nchi, ili kipindi mkulima anavuna mazao yake yanakuwa na wanunuzi wa direct na pia na washauri kama kuna uwezekano wafungue viwanda mfano vya nyanya au vya tuseme vya product zote anazozalisha mkulima ili aweze kunufaika kwa wakati. Sio mkulima anavuna unakuta anazalisha kwa wingi lakini soko hakuna, inakuwa inamkatisha tamaa sana mkulima. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu.